Sifa ya pili, hukumu ya Allah ni bora, kwa sababu Allah akiwa hakimu, yeye pia hapo hapo ni shahidi, hahitaji shahidi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, si ndio? Na Allah kwa kila kitu ni shahidi. Alimun bikulli shay, khabirun bima ta'malun, yeye ni mjuzi wa kila kitu na yeye yuko na habari ya yale yote tunaoyafanya. Wallahu basirun bima ta'malun, na Allah anaona yote mnao yafanya. Lakini mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala atasema lazima ulete mashahidi, lazima ulete mashahidi. Na hapa nakumbuka kisa kimoja, kisa kizuri sana kuonesha kwamba mahakimu wa kibinadamu mara nyingi ni rahisi kulaghaiwa na kudanganywa, lakini Allah ambaye kwamba ni ahkamul hakimin, yeye adanganywi na yoyote, kwa sababu yeye ni hakimu na hapo hapo yeye ndo shahidi, kwa kuwa ameyajua, ameyaona, anayafahamu na yuko na habari kwa yale yote tunayoyafanya. Kuna muadhini mmoja ilikuwa na binti yake. Pale anapomlea yule binti, kuna kijana mmoja ilikuwa amempenda yule binti na hajui atafanyaje ampate huyo binti. Siku hiyo huyo muadhini mzee ametoka kwenda kuadhini msikitini, mlango ulikuwa ni uko wazi, na yule kijana ilikuwa yatafuta fursa, akaona hii ndo fursa, wacha mimi nitumie. Kaingia nyumbani kwa mabavu, kutumia nguvu zake ili astarehe na yule binti. Yule binti ikawa yapiga fujo kumwita babake amsaidie, na baba yuadhini, yusikia fujo za binti yake. Na mzazi ni rahisi kusikia fujo ya mtoto wake kwa sababu kila wakati yuko kwa akili yake. Basi yule baba akawa yuadhini haraka haraka amalize ili akamuone binti yake. Na huyu mtoto yuenda mbio mbio kwa sababu yapima hapa ashafika hayya ala sala ama amefika hayya ala falah, ambakisha step ngapi amalize. Yule baba tu aliposema la ilaha illa Allah, na yule kijana akatoka mbio, alijua nitakuja kukamatwa hapa. Baadaye baba alipokuja, yule binti amemweleza kumetokea hivi na hivi na hivi. Akaulizwa, mjua huyo aliyefanya hivyo? Akasema simjui jina, lakini sura namjua. Basi kesi ikapelekwa kwa kadhi. Yule binti akaonyeshwa vijana wa ule mji, akasema huyu ndo siku ile amekuja kwa malengo ya kutaka kunifanya vibaya. Yule akaulizwa, mbona umefanya hivyo? Akasema wallahi mimi sijafanya chochote. Kwa nini unasema hujafanya chochote? Akasema tarehe 5, manake labda jambo hilo tuseme limetokea tarehe 5 mwezi huu. Tarehe 5 mimi nilikuwa niko mashambani huko Mkokoni. Mnajua Mkokoni? Sasa sikuwa mimi siu, nilikuwa Mkokoni tarehe 5, na huyo asema mfanya hivyo tarehe 5. Na mimi nilikuwa Mkokoni. Uko na mashahidi kwamba ulikuwa Mkokoni? Ndio, niko na mashahidi. Akaleta mashahidi wake wala kuwatengeza vijana wanne. Wakaulizwa, mlikuwa pamoja Mkokoni? Tarehe ngapi? Tarehe 5. Ulikuwa siku ngapi? Tulikuwa kule siku 2. Basi akamwambia mashallah, vizuri, nimefurahika kwamba huyu kijana hana hatia. Basi yule kadhi akamuita yule kijana, akamwambia hebu njoo kijana, mimi nakuomba kitu kimoja. Yule muadhini wa msikiti ni mzee na sasa ameanza kupiswa piswa, hajielewi. Kwa hiyo tafadhali usimwekee chuki ukamlaumu mzee wa watu kwa sababu amekushtaki na amekutuhumu kwa kitu kibaya, msamehe. Yule kijana kidogo ndo moyo wake ukafarajika, akajua huyu kadhi pia nishamtia boksi, nimemdanganya, si ndio? Akamwambia, lakini hebu niambie, kule mlipoenda nyinyi ilikuwa ni nani anawapikia chakula? Maana nyinyi mko mashambani.
Akasema, bwana, sisi tulikuwa peke yetu, hakuna dada, hakuna anti, hakuna mama, tujipikia wenyewe. Nani alikuwa akiwapikia? Sasa mimi ndo mpishi hodari kuwashinda hao wote, mimi ndo nilikuwa nikipika. Hivi mchana tarehe 5 mchana mlikula nini? Akasema, bwana, tulikula chakula kadhaa, wali na maharagwe, jioni tukala malalandi. Akawa yataja vile vyakula. Mlipomaliza kula, ni nani ameosha vyombo? Mulipika chakula kwa makaa ama kwa kuni? Akasema vyote tulipika kwa kuni, hatukupika kwa makaa. Nani alikata kuni ama alitafuta kuni? Ni fulani. Ah, sasa mashallah, shukrani sana, basi weza enda, naomba unitie hao wenzako. Basi akaitwa mmoja mmoja, akawa ingia, wanaulizwa ni nani ampika chakula, chakula kilipikwa na nini, na mchana mlikula nini, jioni mlikula nini. Obvious kama ni wa kweli wote watataja jawabu moja, si ndio? Lakini huyu akataja wali, huyu akataja basta, huyu akataja hanjera, kila mmoja akataja chakula chake. Huyu akasema mpishi ni yeye, yule akasema mpishi ni yeye, mwingine akasema yule ndo ametafuta kuni, huyu amepika. Yani majibu yakawa yako tofauti tofauti. Ndo hapo moja kwa moja kadhi akamuita yule kijana na akarudia tena maswali yale yale kuwauliza wakiwa wote pamoja. Huyu akajibu vile tofauti na huyu, na huyu tofauti na huyu. Akaambia yule kijana, wewe ni mrongo na uko na hatia. Haya yote nimeeleza kwa sababu gani? Nimeeleza kwa sababu Allah tabaraka wa taala akihukumu hataki shahidi kwa kuwa yeye ni shahidi, lakini hakimu wa duniani anahitajia shahidi, pamoja na kuwa mashahidi anaoweza kuwapata ni mashahidi pia wa kutengezwa. Kwa hiyo hukumu ya Allah ni bora. Sifa ya pili, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye pia ni shahidi kwa yote anayoyahukumu.